Nnauye, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kila baada ya miaka 10 tumekuwa tukifanya sensa, ambayo sensa hii pamoja na mambo mengine inaonyesha mtawanyo wa umri, na kwa hiyo ni rahisi kufanya maoteo ya watoto wanaoingia shuleni. Na kwa kuwa tatizo hili la madawati limekuwa likitokea kila mwaka inapotokea tunaanza msimu mpya wa masomo, serikali haioni kwamba umefika wakati wa kutumia takwimu zinazotokana na sensa kujiandaa vizuri kulimaliza tatizo hili badala ya kuendelea nalo kutokea mwaka hadi mwaka?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nape Nnauye la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni muondoe hofu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatumia takwimu sahihi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za madawati na wanafunzi mashuleni. Na ndio maana nimweleza katika moja ya mpango wa serikali ambao sasa hivi upo ni kwamba kila darasa linavyokuwa linajengwa lazima liwe na madawati, ama kama ni shule lazima iwe na miundombinu yote. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya madawati mashuleni. Lakini pili, na kwa kifupi ni kwamba sisi tuna huo mpango na nimhakikishie kabisa kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 hiyo kero ya kuondoa madawati kabisa mashuleni tunayo na tutaieleza katika mpango wetu wa bajeti wakati utakapofika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante, tuendelee. Mtaona tumetumia dakika 20 kwa swali moja. Sasa tuendelee. Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali namba 7 la Mheshimiwa Rehema Juma Migila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shule ya sekondari Isike ilijengwa katika makazi ya wakimbizi kwa lengo la kuhudumia wakimbizi na watoto wa jamii inayowazunguka. Mwaka 2012 serikali ilitoa maelekezo kwa wakimbizi wote waliokuwa wanaishi katika kambi ya Ulyankulu warejee kwa hiari nchini kwao. Katika kutekeleza agizo hilo, ambapo wakimbizi waliorejea makwao na wachache waliomba uraia na kuendelea kuishi katika maeneo hayo. Hivyo shule ilibaki na wanafunzi wachache sana. Mheshimiwa Spika, serikali iliamua kuhamisha wanafunzi waliobaki na kuwapeleka katika shule ya sekondari Ulyankulu. Kwa kifupi, kufungwa kwa shule hiyo kulitokana na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali watu, fedha na vifaa pamoja na mazingira salama na bora kwa wanafunzi kujifunzia. Mheshimiwa Spika, hadi sasa wanafunzi wa eneo hilo wamepelekwa na kupangwa katika shule ya sekondari Ulyankulu. Serikali itafungua shule ya sekondari Isike kama itabainika kuna mahitaji. Asante sana.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Rehema Migila.
Asante. Pamoja na majibu ambayo hayajaniridhisha, ninaomba niseme kwamba shule ile ilifungwa kwa sababu nilizozitaja, lakini mpaka dakika hii shule ya sekondari Ulyankulu imefurika wanafunzi, hatimaye mpaka wamehamishiwa shule ya sekondari Mkindo ambayo sio ya bweni. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kuwarudisha wale wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu na kuongezea wazazi gharama ambazo hazihitajiki? Lakini swali la pili, shule ile imefungwa sasa hivi haifanyi kazi aina yoyote, imekuwa ni makazi ya ngedere na nyani, hali ambayo inasababisha wananchi na serikali ione kwamba ilitupa nguvu zao za bure na rasilimali fedha pasipokuwa sababu ya maana. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kurudisha tena kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa?
Majibu ya swali hilo, wanafunzi hawapo sasa wamehamia Ngedere. Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Waziri wa Nchi TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza naibu waziri wangu kwa kujibu vizuri maswali yote yaliyokuja hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kumpongeza dadangu Rehema Migila Kuwa mbunge wa Biharamulo, dadangu hongera sana. Lakini jambo lako tumelichukua kwa sababu tunafahamu eneo lile lilikuwa eneo kubwa la wakimbizi, lakini wewe ndio uko site kule unaona mahitaji yote ya msingi. Jambo hili hivi sasa namuagiza afisa elimu wetu wa mkoa wa Tabora aende akafanye tathmini ya haraka, tuletee majibu ya haraka kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa eneo hilo. Lakini sambamba na hilo, sio shule hiyo pekee, hata ile shule ambayo juzi katika ziara tulipokuwa na Mheshimiwa Rais tumetoa maelekezo shule hizo zifanyiwe harakati za haraka, kama ikiwezekana tuzifungue haraka. Lengo letu kubwa wa Tanzania waweze kupata huduma vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tuendelee na swali la tatu kwa sababu ya muda. Yale matangazo ya mwanzo yamekula kula muda wetu kidogo. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga.
Sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam kwa maana ya DART inaendelea na utekelezaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi unaotekelezwa katika awamu 6 katika barabara zote kuu jijini Dar es Salaam zenye urefu wa kilomita 146.2. Mheshimiwa Spika, awamu ya tatu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka inatekelezwa katika barabara za Nyerere, Bibi Titi, Mkataba, Azikiwe na Uhuru kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Gongo la Mboto zenye urefu wa kilomita 23.6 ikiunganishwa na awamu ya kwanza na ya pili ya mradi huu katika vituo vikuu vya mabasi ya Kariakoo, Gerezani na Kivukoni. Mheshimiwa Spika, kazi inayoendelea sasa ni tathmini ya zabuni zilizowasilishwa ili kumpata mkandarasi atakayeanza kujenga awamu ya kwanza ya mradi kwa maana ya lot 1 inayohusisha ujenzi wa barabara kwa maana ya roadworks, vituo vidogo vya mabasi pamoja na kituo kikuu cha mabasi cha Gongo la Mboto. Mheshimiwa Spika, zabuni ya kazi ya ujenzi awamu ya pili inayojumuisha ujenzi wa karakana ya Gongo la Mboto, kituo kikuu cha mabasi cha uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pamoja na vituo mlisho vya Jet Club, Banana na Mombasa. Zabuni yake haijatangazwa kutokana na mabadiliko ya usanifu wa karakana ya Gongo la Mboto baada ya eneo la karakana hiyo kubadilishwa kutokana na sehemu kubwa ya eneo la awali kuathiriwa na mradi wa reli ya kisasa.
Mheshimiwa Jerry Silaa,
Mheshimiwa Spika,
swali la nyongeza.
nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu katika mapendekezo ya awali ulikuwa ufike kwenye eneo la Pugu, na kwa kuwa sasa mji umekuwa kwa kasi na wote mnafahamu mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani vimeungana, je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa kutekeleza mradi huu mpaka eneo la Pugu? Swali la pili, kutumia historia ama matokeo ya mradi wa awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Kariakoo na Posta, wakati miundombinu imejengwa na sasa wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya biashara kwenye miundombinu hii mipya, je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa kuunganisha miundombinu ya mradi huu wa mabasi yaendayo haraka na masoko yatayoingiza wafanyabiashara kwenye maeneo haya ya vituo mlisho ya Banana, Mombasa na Gongo la Mboto?
Majibu ya maswali haya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mawazo ni mazuri na tukifahamu kwamba jiji la Dar es Salaam linazidi kutanuka, lakini design ya kwanza ilikuwa inatuelekeza tunaishia mahali fulani, na si hivyo tu, tulifikiria hata sehemu ya barabara inayoenda Mbagala, sasa hivi inaishia pale Mbagala rangi tatu. Tulikuwa tunafikiria katika additional jinsi gani tutafanya tufike maeneo mpaka pale mbele ya Kongowe. Kwa hayo yote ni mawazo mazuri, wataalamu wetu wataendelea kuyafanya. Lakini tuna phase 1 ya design, kama tutakuwa na variation yoyote tunaweza tukaifanya katikati ya kazi yetu, lakini tuhakikishie kwamba lengo letu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma vizuri, hasa hii ya mwendo kasi. Katika jambo la pili la kuhakikisha kwamba hivi vituo viweze kuhakikisha mabasi yanapita katika vituo vya kutoa huduma, ni kweli Na hata ukiangalia katika ujenzi wa soko letu la Kisutu pale Dar es Salaam Ilala, moja ya jambo kubwa ni kutengeneza daraja linaunganisha mwendo kasi na kutengeneza soko. Wataalamu wetu wa TANROADS na wale ambao wanafanya ujenzi pale wanaendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ni kipaumbele chetu kwa sasa, na sio hivyo hata kuwa na park maalumu kwamba mtu akiondoka sehemu fulani anaweza kaacha gari yake na kuweza kusafiri. Hayo yote ni mambo ambayo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, akisha nani, naomba nikukamilishe kwamba katika awamu hii tutaenda kufanya maboresho makubwa kwamba kwa lengo kubwa kwamba miundombinu hii na usafiri wetu huu unakuwa safi na salama kwa wasafiri wote wa jiji la Dar es Salaam.